Na wanahabari wanne wamejeruhiwa baada ya kupigwa vibaya na maafisa ulinzi wa misitu katika eneo la Narumoru, kaunti ya Nyeri. Wanahabari hao wakiwa ni pamoja na Martin Munene na Emilio Mureithi wa Royal Media Services walishambuliwa na maafisa hao walipokuwa wakiripoti kuhusu mkutano wa shirika la ardhi ya jamii katika eneo hilo. Kisa hicho kimesababisha waziri wa misitu Keriako Tobiko kuwasimamisha kazi kwa muda maafisa watatu wakuu wa hifadhi ya misitu katika eneo la Mlima Kenya na maaskari wawili wa kulinda msitu. Faiza Maganga anaarifu zaidi.
Ndiyo patashika iliyojiri muda mfupi tu baada ya wenyeji wa eneo la Narumoru kukongamana hapa kwa madhumuni ya kufanya uchaguzi wa viongozi wa shirika la ardhi ya jamii katika eneo hilo. Maafisa wa kulinda misitu wakimimina risasi angani ili kuwatawanya waliokuwa wamehudhuria mkutano huo, lakini hasira zao zikigeuziwa waliokuwa hapa kwa mujibu wa kupasha habari kuhusu yaliyojiri. Mpiga picha wa kampuni ya Royal Media Services Emilio Mureithi na mwanahabari wetu Martin Munene wakijipata pabaya. Makonde akiwaangukia wasifahamu makosa yao yalikuwa yapi. Purity Wahu na Seth Mwaniki wa shirika la habari la Mediamax pia wakinyeshewa na mvua ya makonde kutoka kwa maafisa hao.
Forester na askari wakati waliona watu wanashangilia, wakaanza kufikiria wapige watu wa media na wapige wananchi na watu wa CFA.
Wale watu ambao walikuwa hired kama watu 30 wakaanza kurusha mawe. Badala ya waende kwa wale ambao walikuwa wanarusha mawe, walienda kwa watu wa media.
Tukio hili likifika sikioni pa waziri wa misitu Keriako Tobiko ambaye amekashifu kitendo hicho na mara moja kuachisha kazi kwa muda mkuu wa hifadhi ya misitu katika eneo la Mlima Kenya, mkuu wa ikolojia katika eneo hilo, mkuu wa kituo cha Narumoru na maafisa wawili wa polisi wa kulinda misitu. Tobiko akiagiza uchunguzi kufanyika mara moja na kusema kuwa maafisa watakaopatikana kuhusika wataachishwa kazi kando na kufunguliwa mashtaka ya jinai. Wanahabari hao wanne wameandikisha taarifa kwa polisi katika kituo cha Narumoru. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.